Vyombo vya habari vya Iran vimethibitisha kifo cha rais wa Iran Ebrahim Raisi mwenye umri wa miaka 63 na waziri wa mambo ya nje Hossein Amir Abdollahian kufuatia ajali ya helikopta katika mkoa wa milimani wa Azerbaijan Mashariki ambayo imetokea Jumapili ya jana. Vyombo vya habari vya serikali ya Iran, Press TV na mashirika ya habari ya Tasnim na Mehri vimeripoti kuwa wote waliokuwa ndani ya helikopta hiyo wamekufa. Shirika la habari la Reuters pia liliripoti kifo cha rais likimnukuu afisa mwandamizi. Raisi, waziri wa mambo ya nje na abiria wote kwenye helikopta hiyo walikufa katika ajali hiyo. Afisa huyo aliliambia shirika la Reuters akiomba jina lake listajwe kwa sababu ya unyeti wa swala hilo. Mkuu wa shirika la Hilali Nyekundu la Iran, Pir Hossein Kolivand, amesema mapema Jumatatu hii kwamba hakukuwa na ishara za maisha kwa wale waliokuwa wakisafiri kwenye helikopta hiyo, vyombo vya habari vya serikali ya Iran IRIB viliripoti. Helikopta hiyo iliyokuwa ikibeba watu 9 ilipata matatizo katika ukungu mzito ilipokuwa ikirejea kutoka safari ya mpaka wa Iran na Azerbaijan, maafisa wa Iran walisema Jumapili. Ajali hiyo ilisababisha operesheni ya utafutaji na uokoaji iliyochukua masaa kadhaa kwa msaada wa Umoja wa Ulaya na Uturuki miongoni mwa wengine, lakini vikosi vya dharura vilikuwa vikikwamishwa na ukungu na kushuka kwa joto. Miili ya waliokufa katika ajali hiyo ya helikopta itapelekwa katika jiji la Tabriz kulingana na shirika la habari la Tasnim. Kifo cha rais wa Iran na waziri wa mambo ya nje katika ajali hiyo kinakuja katika wakati mgumu sana kwa Mashariki ya Kati na kwa Iran wenyewe. Katiba ya Iran sasa itamtaka makamu wa rais ambaye ni Mohamed Mokhber achukue nafasi ya rais wa mpito na uchaguzi mpya wa rais ufanyike ndani ya siku 50. Hii ina maana kwamba utawala wa kidini wa Iran ukiongozwa na Ayatollah Ali Khamenei sasa lazima upate kiongozi mpya ambaye wataweza kumuunga mkono dhidi ya hali ya usalama ya kikanda.